Mimi kwa majina naitwa Yusuf Bile, MCA Chewele Ward. Reer Bangal, maamulaas waxay u hadlaysaa camaleyna ogtahay inaan aniga sodogiini baan ahay, gabadhiina qabo soo ma ogidin. Marka markaan soo istaagay inaad si fiican igu sacabmaysiin oo si fiican iisoo dhegeysiin aan raba. Labiskan aad ka arkaysiin gabadhiina iisoo labisay saake. Sasa nyinyi mnaangusha msichana wenu. Asanteni sana. Mheshimiwa Yakub Adow, mimi najua wewe ni mbunge mchapakazi, na mimi nikiwa Bura niliomba yeye anisaidie shule yangu ya Chardende Secondary, ya kwamba hiyo shule niliambia yeye mambo na school fees wachana naye, mimi nitalipia, na mimi nikafanya hiyo shule free, wanafunzi wanachukua bagi yao wanaenda wanasoma. Nikaomba yeye anisaidie na lab. Ndugu yangu Yakub ameng'ang'ana, nikapata milioni 2. Na saa hii ombi ingine nataka kuongeza Mheshimiwa Yakub ni fence ya shule. Tafadhali sana nisaidie hiyo. Nikirudi kwa mada, Mheshimiwa Majority Leader, mimi nakushukuru na nimekuja kwa mwalimu wako pamoja na ndugu yangu Yakub. Hii shule ni shule ya Bangal. Ya Bangal schoolkan iniga askale. Schoolkan primarygan Bangal waa school salkiisa weyn oo MP uu soo akhriyey, oo Nuux Naasir uu soo akhriyey, oo majority leader uu soo akhriyey, oo majority leader kale uu soo akhriyey, oo intaasoo qof uu soo akhriyey. Sasa iskuulkanna kaasoo kaleta ka dhiga insha Allahu duulayo. Maamada iskuulka akhrinayso garab ha loo noqdo. Na tunataka kumwambia mama ni kwamba hii uongozi leo hii ukifanywa headman mahali headman meel haddii lagu dhamaan meeshana headman ka tahay 100 telefoona kuu soo dhiran lagu dhihi karo iskuulkaas lacag geedahan maanta hagaajisay lacag baa ku qaadatay. Saas way xaqiiqadi. So hii uongozi iko na uzito mingi sana. Mimi mama anakuambia, anakutakia kila la kheri. Nataka ukuwe jasiri kabisa, na mimi najua wewe ni experience, ulitoka mbali. Mheshimiwa Yakub, hii shule yenye unafungua ilijengwa na Mheshimiwa mbeleni. Tunataka hata wewe na darasa zile facilities zenye bado zinahitajika hiyo ombi pia nakuomba. Haddaan gadaal usoo noqdo mambo ya maji, aniga maalin anagoo joogno Malindi tuliita all engineers ya water, na anauliza, alisema swali, kwa nini Bangal haina maji?
Mambo ya maji.
Swali anajaribu kuambiwa mahali sana inatakikana hivi, we want this, tunataka budget kiasi fulani. Wakati anaambiwa kila kitu, yeye anasema kwa nini Bangal haina maji? Mimi swali yangu ni kwa nini Bangal haipati maji? So mko na majority leader ambaye is up to his task na anajaribu kabisa. Ninkan ani maalintii meeshan aan imaanay waa sheegay, maxaa dhahay reer Bangal saddex nin haddaad ku dhigaysiin iyo reer Bura dhanbo waa idiin dhamaatay. Maxaa dhahay saddex nin haddaad ku dhigaysiin waa idiin dhamaatay. Kow, Mheshimiwa Jibril Kusow, majority leader, ninkan haasta intuu ka ninkan lagu dhigo. Ya pili ni Mheshimiwa Ado, asagana ha lagu dhigo. Midka saddexaad maxaan dhahay waa Yusuf Bile. Haddaad yeeshaa saddexdan madax reer Bura maxaan dhahay waa idiin dhamaatay. Marka waxaan rabnaa insha Allah waa dowladda, dowladdan waa dowlad dhalinyaro. Hii ni serikali ya vijana, na nyinyi wenyewe mnaona ile dedication na venye ile kazi inafanyika. Yakub alirauka asubuhi kutoka Nairobi, huyu leo bunge alikuwa anafunguliwa hajaenda, mimi nili step in hivi na nikatoka. Si mnaona? Markii wixii dan iyo dalka wax walba waan isla qabanayna insha Allah duulayo. Laakiin wixii la dhahay 5 sana ku jira waa ka bixi. Yaani xoog baa qaatay meesha xoog qaado. Nataka niwaambie maana na reer Bangal, watu wa Bangal, reer Bangal dad caqli badan baa tihiin, dowladnimada waad garanaysa soo saan MP waad soo dhigteen waagii hore maxaa la dhahay Nuux Naasir dadkii noo keenay iniga ahaydeen soo saan waana wiilkiina kan maanta kursi iniga askale kanee majority leader iniga askale markaasaa dhageen gabanana ee soo weysayna inigaa leedahay Yusuf Bilana maxaa waa soo degin taasaa.
Marka walaalayaal, aniga intaas raba inaan kusoo koobo. Keli maxaan rabnaa inaan gacmo isqabsano. Waxaan rabaa inaan gadaal ugu noqdo walaalkay Simba Marara meesha markuu istaagay wuxuu dhahay dowladdii hore siday ahayd aan soo celino, county aan kusoo celino. Mimi nataka niwaambie hivi, wakati serikali tulikuwa tumeshikana hivi, development mingi zilikuwa zimeonekana, lakini leo hii cha ajabu ni kwamba bilioni ya pesa imeingia kwa county government. Hii county ina receive, wakati hiyo ilikuwa ina receive 4 billion, leo hii inapata 7 billion, that is close to 10 billion. On top of it mnapata conditional grants, lakini hivyo hivyo bado haionekani. Dowladdaasay meesha aan ku socono maan kuweyna mise dan iyo dan anuna iyo dalka we baan samaynayna. Mambo ya kuleta bilioni 10 kwa kaunti na haionekane, ama mnataka ile inapatikana milioni bilioni 7, lakini inaonekana ECD hapa, inaonekana hospitali hapa, mnataka hiyo, si hiyo? Basi kila mtu afungue macho, kila mtu afikirie vizuri mambo ya kusema fulani ako hivi na fulani ako hivi. Hapana. Lazima kwa sababu na kwa minajili ya watu wetu. Yule mtu ako chini kabisa, yule mtu ambaye hajiwezi, yule mama ambaye hawezi toka hapa akaenda Garissa kwa sababu ya matibabu, yule mama hawezi toka hapa aende Hola kwa sababu ya service ya sawa sawa. Tunataka tushikane na tulete serikali pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.